WanawakeLive.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa WanawakeLive TV, jina langu naitwa Abdalah Magomba. Leo tuko mtaani kuzungumza na wananchi ili kuweza kupata maoni kuhusiana na swala zima la chanjo ya corona. Wao tayari wao poje na je, wanaielewa hii chanjo vizuri?
Kiukweli swala la chanjo tumelipokea, lakini limepokewa kwa mitazamo tofauti kulingana na jinsi tunavyosikia taarifa kutoka kwa viongozi wengine, labda viongozi wa dini, watu tofauti tofauti, kila mtu ana uelewa wake wa kulipokea. Na kama elimu ikitolewa watu wakaelewa hiyo chanjo ina madhara au ina faida gani, wako tayari kuchanjwa. Mimi kama nitapata elimu na watoto wangu niko tayari kuchanjwa hata kesho.
Kwa jina naitwa Shani Abdalla, natokea hivi Tegeta Nyuki. Yaani mimi kwa swala zima la chanjo nilikuwa naomba tuchanje kama wanawake pia, kwa sababu wengine kama hivi kwa mjamzito ukichanja wewe chanjo basi hata aliyokuwa tumboni naye anafanyaje? Inamsaidia. Tukichanja pia ndo kama hivyo, kuona takiwa tuchanje jamani, tusipuuzie tukashikana akili mitaani, mambo yasiwe mengi. Kama rais mwenyewe amechanja, sisi wakina nani mpaka tusichanje?
Kwa majina yangu naitwa Warda Maulidi. Ni vizuri kupokea chanjo kwa sababu zitatusaidia sisi Watanzania kutokana na janga hili la corona. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kujitahidi kutuletea chanjo ili kutukinga sisi Watanzania. Ushauri wangu kwa wananchi ni kuzipokea chanjo na wasisikilize maneno ya watu wanaoongea.
Mimi naitwa Queen, naishi Tegeta. Kuhusu chanjo, ukweli mimi sielewi chochote kile, kwa sababu tunaona viongozi wetu wakubwa, kiongozi huyu fulani kasema hivi, mara anakubali na huyu kasema anakataa, na wote hawa ni viongozi wakubwa katika nchi na tunaowaamini. Kwa hiyo kama Mtanzania, naomba elimu itolewe, elimu ya kutosha kuhusu hii chanjo, kwa sababu wako Watanzania wengi wa hali ya chini hata hawana elimu, ila wanawasikiliza viongozi wetu wakubwa, wanasikiliza huyu kasema nini. Rais kwenda kuwa wa kwanza kupata chanjo haitoshi tu kutuaminisha sisi. Kinatakiwa kwetu ni elimu ya kutosha, tuelewe hizi chanjo madhara yake na faida zake.
Naitwa Salome, naizungumzia chanjo ya korona kama chanjo zingine ambazo mtu akichanjwa anaweza akajikinga na magonjwa. Ingawaje sijaiona hiyo chanjo, lakini nafikiri nzuri kwa sababu Mheshimiwa Rais amechanja na ametuhamasisha sisi kama vijana, kama Watanzania, kwa sababu ametumotivate. Kwa hiyo nafikiri ni nzuri zaidi. Maoni yangu kwa serikali, serikali izidi kutoa elimu kuhusu hii chanjo kwa sababu wengi bado hawajaielewa vizuri. Kwa hiyo izidi kutoa elimu, watu wahamasike na wachanjwe. Alafu waiongeze chanjo, maana nimesikia imekuja kidogo.
Naitwa Maria Frenki. Kwa mimi ninavyoongelea kuhusu hii chanjo, naona ni sawa, na pia watu wapate elimu zaidi kuhusiana na hii chanjo, na serikali waendelee kutoa elimu zaidi kila sehemu ili watu wapate uelewa na wapate hizo chanjo ili tujikinge na ugonjwa huu wa corona. Ushauri wangu kwa jamii, napenda waisikilize serikali na pia wajitolee, wajitokeze kwa wingi wakapate hiyo chanjo ili tujikinge na ugonjwa huu wa corona.
Mtazamaji wa WanawakeLive TV, kama ulivyosikia wananchi maoni yao, wengi wao wamesema kwamba chanjo ni nzuri, isipokuwa kubwa ni elimu. Serikali ijikite katika utoaji wa elimu ili wananchi waweze kupata kuelewa faida zake ni nini hizi chanjo na athari zake ni zipi hizi chanjo, kama kutakuwa kuna athari. Kwa hiyo nakushukuru kwa time yako. Ni mimi ripota wako Abdalah Magomba wa WanawakeLive TV. Asante.